Yaani una namba unataka uifute ya marehemu kwenye simu yako. Hapo mimi kwenye simu zangu da, yani kuwafuta naona da, naonaga kama da bwana.
Unaachaga au?
Kama namfuta futia. Kwa mimi waga zipo tu. Yani na namba za simu zinafika 2000 zinaelekea 3000. Kwa mimi wote wale kina Bikila wa Kisukuma sijui walikuwa marafiki zangu sana. Sasa wapo tu, sina namba zao zipo tu hapo. Yeah.
Namba mwingine ya star ambaye ashafariki bado ipo kwenye simu yako ni namba ya msanii gani?
Hata Mzee Pembe, yani unaona ya kuifuta unaona naye. Kwa hata ya Ombeni huyu aliyefariki namba yake ipo tu. Yes, namba
Sasa uzifuti kwa nini?
sasa muda huo wa kuanza kufuta, yani kuanza kutulia, nianze sasa nichukue hii na hii niifute, hii na hii na hii niifute. Kwa mimi namba waga zipo tu. Hata ya mama yangu ipo. Zipo.
Mama yako amefariki
Amefariki nafikiri miaka mitatu na minne. Ni kama tu mimi naona ni kama ukifuta kama unamuondoa kabisa. Yaani naona kama namuondoa kabisa. Kwa hiyo unaacha tu hivyo. Siku nitakapokuwa sipo duniani watu watasema kisema hawa kama kina Munga ambao unaona kama kina MC Kisoli, umeona unaona kabisa hawa bwana ni watu ambao nimetoka nao, nimezunguka nao, nimeona for the first time kwamba kwenye stage. Umeona, kwa hivyo mimi unaweza ukasema hivyo, na ndio maana hata watu ambao hivi karibuni walikuwa wanajaribu kufunika historia, nilikubaliana na Mheshimiwa Magufuli alivyosema, naomba historia ifundishwe kuanzia darasa la kwanza, kwa sababu watu watakuja watainuka, watafikiri kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa rapa. Ni lazima historia isemwe kwamba Nyerere alitafuta uhuru na alitafutaje. Sasa ni lazima tuseme MC Pilipili alikuwa nani? Yaani hiyo ni lazima. Umeona, hiyo ni lazima, sababu tukinyamaza kimya watu wengi sana ambao wamepoteza watu waliowapenda huwa wanafikiri wakiwa hivi, wakiwa down, wakiwa nini, wanafikiri kwamba huyu mtu kule alipo anajisikia oh, ananililia oh nini. Lakini ukweli ni kwamba ingawa mimi sijawahi kufariki, lakini aliyefariki anapenda anayemwacha aendelee kuwa strong, aendelee kuwin.
Awe na furaha,
Kwa hiyo watu wengine wanasema kwamba when you keep on doing what you love, mtu ambaye umempoteza ambaye ulikuwa unampenda yuko nyuma yako ambaye anakuambia yes, go, go, you can do it, it's possible.
yuko proud na wewe.
Amka tena, amka tena, you can do it. Alafu kuna watu wanawachukulia poa wazazi wao. Kuna watu wanawachukulia poa mama na baba kama wapo. Kuna watu ambao baba anapiga simu, mama anapiga simu, unaiangalia huyu naye ameshaanza. Kuna sisi ambao tunatamani, mimi nipo kwenye resi ya maisha, naenda katika makaburini na najaribu kwamba yani mama ainuke atoe maelekezo, au natamani simu ya baba itoke atoe maelekezo. Maana mimi unajua namba ya mama yangu sikuwahi kuifuta kwenye simu yangu. Kwa hiyo kuna muda katika maisha utafika ambayo utahitaji hiyo simu ya mama au ya baba, hata ipige tu, lakini hautakuwa na nafasi hiyo. Ndio maana unapokuwa na katika haso zako zote unazokuwa nazo, kujuana tu, kumjulia hali mzazi wako au kusikia kutoka kwa mzazi wako ni heshima tosha na heshima nzuri. Watu wako Dar es Salaam, mtu anafika Tabata, ana ndugu yake yupo kijijini, mama yake yupo Mvumi huko, anamng'ang'ania mama wa kufikia wa Tabata kwa sababu yule mama ana gari, kwa sababu yule mama ana nini. Kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu Mungu sio binadamu, baraka zako ziko kwa mzazi wako kule kule alipo. Unapofanikiwa ukapata kidogo, msaidie mzazi wako huko huko. Alafu usimpangie jinsi ya yeye kula raha. Wewe mwambie tu mama, nimekutumia shilingi 10,000. Just be happy. Ile asante ya kutoka kwa mama ni kubwa kuliko hizi tano za washabiki, za washikaji. Sisi umaarufu wetu Tanzania umetuzuia watu maarufu kuonyesha hisia zetu.
Hisia.
Kwa hivyo mimi muda mwingi ambao nilikuwa na posti niko sawa, nilikuwa siko sawa. Yani mimi nimeanza kuwa sawa mwaka huu mwanzoni. Yani ndo nimeanza kuwa sawa. Nimeanza sasa kufeel comedy, nimeanza kufeel kwenye Kwenye mitandao, kufeel kwamba mimi ni famous, kufeel, kuthink kwamba bwana, mimi ni mtu fulani, kufikiria na nitakuwa niingie hivi. Lakini brother, mimi nilikuwa yani hata nisipochana nywele, hata nisipofanya nini, yani mimi Dodoma kule nilikuwa naenda tu makaburini, umeona, yani naweza nikaenda nikakaa hapo kwenye, sababu unajua kaburi la mamangu na babangu tumeyaweka hapo na mama mdogo, naweza nikaenda nikakaa hapo yani ikawa tena sio sehemu ninayoogopa.
Ulizimika kitambo.
Yani zamani nilikuwa naogopa sana makaburini. Sasa mimi napita tu hapo hata saa 12, hata mimi on my birthday nilienda makaburini saa 1. Yani simama pale na nilie vuta fanya maombi na nini na nini nikaondoka.
Lakini huku nijibu swali langu, are you okay?
So niko okay.
You okay?
Yeah, yani currently mwaka huu very okay.
You okay?
Lakini
Kwa hiyo confidently unaweza kusema kabisa mtu asiwe na wasiwasi kukuhusu.
kuanzia mwaka jana yani kasi kabisa.
Uko sawa. Nasisitiza.
Yani uko sawa kaka bana.